Mimi ni Aida Isa na hizi ni sekunde 60 za muhtasari wa habari za Afrika. Vijana wasichana Kenya wanajifunza lugha ya kompyuta kwa matumaini ya kuepuka umasikini. Ndege ya Egyptair MS 805 bado inatafutwa. Ndege hiyo ilikuwa na abiria 66 ilipopotea ilipokuwa safarini kutoka Paris kuelekea Cairo. Mhariri wa gazeti la Al Tayar huko Sudan, Osman Mirghani, aanza tena kuchapisha gazeti hilo baada ya kizuizi cha miezi 5. Jeshi la Nigeria limetoa picha zinazoonyesha kurejea kwa Amina Ali Darsha, mmoja kati ya wasichana 219 wa shule ya Chibok waliotekwa nyara na Boko Haram miaka 2 iliyopita. Na uchaguzi wa Ghana unaotarajiwa kufanyika Novemba utaamuliwa na uchumi pale mfumuko wa bei unapojitokeza na kuathiri uchumi wa taifa hilo. Ni hayo tu kwa leo, asanteni kuungana nasi.